Alishawahi kusema kwamba there are many people who are born as original but die as a copy. Watu wengi wanazaliwa wakiwa original lakini wanakufa wakiwa copy. Sijajua na wewe kama umesha kufanya maamuzi katika maisha yako kwamba umezaliwa original lakini usife ukiwa copy. Kufa copy maana yake nini? Kufa copy maana yake hujaishi maisha yako ambayo Mungu aliyakusudia wewe uishi. Hujaishi katika viwango vya juu vya uwezo wako. Hujaishi kufanya vitu vikubwa kwa uwezo wako. Ndio maana napenda sana maneno ya Dr. Myles Munroe. Alisema sehemu tajiri sana duniani sio katika machimbo ya dhahabu wala machimbo ya almasi wala katika visima vya mafuta. Sehemu tajiri kabisa duniani ni katika makaburi, kwa sababu kule wamelala watu ambao walikuwa wanatakiwa watu wakubwa duniani, lakini wamekufa wakiwa watu wa kawaida. Kule wamelala watu ambao walikuwa wanatakiwa waandike vitabu, lakini hawajaandika hata kitabu kimoja. Wamelala watu walikuwa wanatakiwa waimbaji maarufu sana, lakini hawajaimba hata wimbo mmoja. Wamelala watu ambao walikuwa wanatakiwa na makampuni makubwa na waajiri maelfu ya watu, lakini wamekufa wakiwa waajiriwa. Hiyo ndio sehemu tajiri kabisa duniani. Ndio maana leo nataka nikuambie mambo matatu unaweza ukayatumia katika kumaximize potential yako, uweze kukuza uwezo wako uwe mkubwa, ili unapoondoka duniani uwe umetuachia alama kubwa na urithi mkubwa wa kizazi hiki. Unajua kuna siku mbili zaidi za muhimu duniani nafikiri. Ya kwanza ni ile siku ambayo unazaliwa, na ya pili ni siku ambayo unajua kwa nini umezaliwa. Umezaliwa ufanye nini? Discovering your purpose, discovering your potential. Na ninapoongea na wewe inawezekana kuna watu wengi sana wamekwambia huwezi kitu chochote, lakini nataka nikwambie kuna vitu ukivifanya vinaweza vikakubadilisha maisha yako kwa haraka sana. Cha kwanza kabisa ni kujua uwezo wako wa kipekee. Discover your unique gift. Hakuna mtu ambaye ameumbwa bila kitu chochote. Kila mtu ambaye Mungu amemleta duniani ana kitu cha upekee. Wewe una nini? Una nini katika ndani yako? Una nini katika uwezo wako? Kuna kitu gani ambacho unakipenda lakini pia una uwezo wa kukifanya vizuri? Kwa hiyo jaribu kutafuta ile unique gift, kitu gani cha kipekee sana. Watu wengi waliofanikiwa waligundua vitu vya kipekee walivyonavyo. Na wewe pia unacho, hata kama kuna mtu amekwambia huna, lakini mimi nataka nikwambie hakuna. Kanuni ya uumbaji inasema hakuna anayeumbwa au kuzaliwa asiwe na kitu cha kipekee. What is your gift? Wewe una kitu gani cha kipekee ambacho unacho? Cha pili ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba kila fursa unayoipata kufanya kuendana na kitu ambacho unakifanya, become the best out of it. Become the best out of it. Napenda kuwashauri watu, naambia kwamba hold yourself to the highest standard. Jiweke katika viwango vya juu sana. Na hapa kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanakubali kuingia katika kitu kinaitwa mediocrity, kwa sababu kazini kwake watu wote wafanye kazi vizuri na yeye anajikuta pia afanye kazi vizuri. Kwa sababu watu wote ni wezi na yeye anaamua kuwa mwizi. Kwa sababu watu wote wafanye kwa bidii na yeye anaamua kutokufanya kwa bidii. No. Kwa sababu watoto wanachelewa kufungua maduka na yeye anaamua kuchelewa kufungua. Hapana. Amua kujihold kwenye very high standard. Chochote unachopewa kufanya, bila kujali ni watu wangapi wanaangalia, bila kujali unapata pesa kiasi gani, bila kujali nani anakusifia, amua kufanya kwa kiwango cha juu sana. Ukiendelea kufanya kiwango cha juu itakulipa siku moja. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya ni fanya mazoezi kadiri unavyoweza. Practice, practice, practice. Kama hujaangalia video yangu ya namna gani ya kubadilisha kipaji chako kiweza kuwa fedha, unaweza kuitafuta video na itakusaidia sana. Jambo moja wapo la muhimu sana katika mafanikio tunasema usiache kunoa uwezo wako. Noa, noa kila siku. Na wakati mwingine utanoa na watu wataonekana kama vile hawatilii maanani, hawathamini, lakini usiache kunoa uwezo wako. Kila unapopata fursa, noa uwezo wako. Kumbuka, sio kila wakati ambapo watu hawathamini ulichonacho ina maana hakina thamani. Kuna vitu vingine watu wanachukua muda mrefu sana ili waweze kuviona. Ningekushauri sana utafute kitabu changu kinaitwa Timiza Malengo Yako, ambacho kinaelezea mbinu 60 ambazo wametumia watu maarufu duniani kuweza kufanikiwa katika sekta mbalimbali za maisha yao, katika biashara, katika taaluma, katika wanasayansi wapo humo, wakulima, katika maeneo mbalimbali tu, wasanii. Unaweza ukajifunza mambo mengi na ukawasaidia watu wengi sana. Kitakufundisha namna gani uweze kumaximize potential yako. Unaweza ukatumia namba za simu ambazo ziko hapo chini na utakipata popote pale ulipo. See you at the top.